Wale wote mnaoendelea kunipata kutoka FGA TV, pia nimepata fursa ya kukutana na mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo. Mgeni huyu ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kule Zanzibar, na pia ni miongoni wa mbunge ambao ana umri mdogo sana, na pia katika hotuba yake tumesikia akiwa ni mbunge wa dunia. Hivyo basi acha tumfahamu vizuri. Habari?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Wewe kama mgeni rasmi wa shughuli ya hii leo katika shule za Fountain Gate umejisikiaje?
Nimefarijika sana, most of all nimefarijika sana kwa kualikwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya mahafali ya pili ya Fountain Dodoma. Nimejihisi kama ni sehemu ya jamii ya watu wa Dodoma, na kama mzee na mimi au mzazi nimekuwa sehemu ya furaha ya wanafunzi wanaohitimu leo darasa la saba kwenye shule hii ya Fountain Dodoma.
Lakini pia umeona vitu vingi sana vimeonyeshwa na watoto kutoka shule mbalimbali za Fountain Gate. Kwa unaizungumziaje shule za Fountain Gate?
Mimi nimefarijika na kiwango au jitihada zinazowekwa na uongozi wa shule za Fountain kwenye kukuza vipaji. Ukija Fountain sio tu ni academic, hupati tu elimu na taaluma, unapata pia kuonyesha uwezo wako ya juu ya kile ambacho Mungu amekujalia, kukuza kipaji chako, na hapa utakutana na walimu ambao watakuendeleza kwenye kipaji chako, iwe ni football, iwe ni dancing, iwe ni singing, iwe ni swimming, kila kitu. Nimejionea vitu vingi sana ambapo vimenipa faraja, hata tamaa na mimi kesho kumleta mtoto wangu. So unajua anaweza akawa sehemu salama sana.
Lakini pia kwa sababu wameonyesha vitu vingi sana, taaluma, kuna vitu kama tamaduni. Wewe kama mbunge unawaahidi nini? Kwa sababu katika risala ya darasa la saba imesema kuna changamoto zinawakumba. Wewe kama mbunge unawaahidi nini?
Nimesikia miongoni mwa changamoto zao, maanake hakuna safari ambayo haina changamoto. Safari yoyote ile lazima ipate changamoto za hapa na pale. Mimi nimeichukua risala yao na nitaona jinsi ambavyo naweza kusaidia kwenye kutatua moja au aina ya changamoto wanazozikabiliana nazo.
Asante sana. Ulikuwa nami Sumaiya Dwa Said, FGA TV. Nitaendelea kukujuza mengi yanayoendelea siku hii ya leo. Asante.